Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni wakati mwingine tunakutana maeneo haya ya viwanja vya Bunju Complex. Tuko live kukuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa Bunju Complex, maeneo ambayo viwanja vya Simba vinajengwa, viwanja viwili kwa maana ya nyasi asilia na nyasi bandia. Wiki chache tu zilizopita, karibia wiki mbili na kidogo hivi, tulikuletea matangazo haya pia na ukajionea nyasi ambazo zilikuwa zimeanza kuota, lakini hivi sasa wakati ukiwa umetaradadi kwa sehemu fulani hivi, tayari nyasi zimekolea kweli kweli katika uwanja huu wa nyasi asili. Na kama unakumbuka katikati ya wiki hii ama wiki mwanzoni, wakati mwishoni wa wiki iliyopita, siku kadhaa hapa nyuma tulikuletea taarifa ya ujio wa kontena la nyasi asili amini bandia ambazo tayari zilikwisha tua. Kwa hiyo ni swala tu la kuja na kuziweka katika eneo lake kwa maana ya sehemu ya nyasi bandia, lakini tumekuja kutazama maendeleo hasa haya ya nyasi asilia, tujue zimefikia wapi, maana wataalamu walitueleza kipindi kile walipotupa vipimo vya uwanja, lakini pia walitupa kitaalamu kabisa namna gani ambavyo nyasi hizi zinakuzwa na kuendelezwa. Niko na Arnold nyuma ya kamera yangu, nakumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama ya kengele hapo chini ya skrini yako unapokitazama. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Karibu tufuatane pamoja kama ambavyo unatazama. Nitakaporejea basi tunaanza moja kwa moja na hapa tutazungumza na baadhi ya watu ambao tumekuwa nao hapa. Tumewakuta wanachama wa klabu ya Simba, wapenzi wakereketwa, wakiwa wamefika eneo hili kuangalia maendeleo ya ujenzi wao. Dakika chache zijazo nitakuja kuwa pamoja na wewe na tutazungumza nao mawili matatu. Karibu. Ninakukaribisha tena mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, kama nilivyokueleza punde tu hapo kwamba hapa uwanja wa Bunju Complex tumekutana na baadhi ya wakereketwa, wahangaikwa, wasumbuliwa kwelikweli wa klabu ya soka ya Simba ambao wamekuja kwa ajili ya kuangalia nao maendeleo ya uwanja wao. Na pembeni yangu hapa, mkono wangu wa kushoto, tuko na ndugu bwana, habari yako?
Habari yangu mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Lucas.
Robert Lucas, wewe ni mwana Simba?
Mimi ni mwana Simba kindakindaki kabisa.
Uko Bunju hapa, umefuata nini?
Nimekuja kuangalia maendeleo ya uwanja wetu. Uwanja wa klabu yetu. Nimekuja kuangalia maendeleo kidogo.
Nini ambacho kimekuhamasisha pengine? Kwanza unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Ubungo Kibo.
Ubungo Kibo mpaka Bunju Complex ni safari ndefu kweli kweli. Ni nini ambacho kimekuhamasisha?
Ni mapenzi tu kutokana na kuipenda sana klabu yangu ya Simba Sports Club. Ndio kimenifanya leo hii nifike kuja kuangalia maendeleo ya klabu yangu ya Simba.
Unaonaje uwanja jinsi ulivyo kwa jinsi ulivyoukuta?
Kwa kweli wamejitahidi, pichi imependeza, imebaki asilimia chache tu iweze kuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya mazoezi.
Na pengine wakati wanazungumza awali kwamba Simba inakwenda kujenga uwanja wake, Simba inakwenda kujenga uwanja wake, na sasa hatafikia hatua ya kwamba sio kiwanja tu kimoja bali viwanja kwa maana ya nyasi asilia na nyasi bandia. Wewe wazo hili kulikamilisha ilikuwa unaona linawezekana au sasa ndio unaanza kuamini kwamba kumbe hii kitu inawezekana?
Mimi toka siku nyingi nilikuwa naamini kwamba inawezekana. Nilikuwa naamini kabisa kwamba inawezekana kwa sababu kikubwa ni ushirikiano tu, kikubwa ushirikiano kati ya viongozi na wanachama katika kufanikisha jambo kama hili. Na ushirikiano ulikuwepo mkubwa tu kati ya uongozi na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, haswa ni Mo Dewji. Kwa hiyo tunasema kila siku mpira ni pesa. Na tunaona faida ya pesa ndio hii tunayoiona iko hapa katika Bunju Complex, uwekezaji huu. Na tunaamini mengi mazuri yatafanyika kwa sababu maeneo yapo mengi tu ya klabu ya Simba ni makubwa, kwa hiyo tunaamini mengi yatafanyika.
Umeanza kuridhishwa na namna ambavyo uwekezaji umeanza kufanya kazi ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ulivyofika mahali hapa na kukuta vinavyoendelea?
Kwa kweli nimeridhika. Nimeridhika na nimejionea mimi mwenyewe. Yaani ndio maana sijataka nikae nyumbani nisubiri kuhadisiwa au niangalie tu kwa vyombo vya habari. Hapana, nimeamua nitembee mwenyewe nije Bunju na nimefika. Kweli nimeona mafundi wanaendelea kama vile na shughuli pale. Na naamini sio muda mrefu tutaanza kuja hapo kuiangalia timu yetu ikifanya mazoezi.
Safari ndefu sana kutoka Ubungo katikati ya eneo la Dar es Salaam kwa maana ya senta ya safari zinapoanzia, senta ya mabasi yanakoanzia mikoani mpaka kuja Huku ni kidogo pembezoni ukilinganisha na Ubungo. Eneo hili ambalo umelikuta kwa klabu ya soka ya Simba ambalo tayari imeshaanza uwekezaji hapa, unaona ni mahali sahihi kabisa kwamba palipaswa kuwa hivi, au pengine Simba wangesogea kule kule kubanana kule Msimbazi au maeneo mengine ya karibu na mji?
Hapana, hapana, hapa ni sehemu sahihi kwa sababu siku hizi hata ukiangalia wenzetu Ulaya viwanja vingi sasa hivi viko pembezoni mwa mji. Unaona, unakuta kabisa kiwanja cha mazoezi kiko katikati ya kichaka kabisa huko. Ndio maendeleo, tunatakiwa tutoke mbali kidogo, tusiwe karibu. Unaona? Kwa hiyo hii mimi nimependezewa nayo.
Klabu ya soka ya Simba imeshaingia kwenye ama inaendelea na mchakato wake wa mabadiliko, na hivi juzi tu tumemwona CEO aliyekuwa kwenye nafasi yake Magoli amekabidhi kijiti kwa CEO mpya kabisa. Wewe kama mpenzi, mshabiki, mkereketwa, mwana Simba hasa kindakindaki, unaona nini kwa kazi ambayo CEO ameifanya ukiunganisha na uwekezaji huu na huyu CEO mpya ambaye amefika?
Kwa kweli sio Magoli amefanya kazi kubwa sana. Hii yote hapa tunaona uwekezaji wote huu. Na yeye hapa na mchango wake mmoja mkubwa sana. Umeona? Na hata huyu sio alokuja sasa hivi, sasa wa mazingira sijui huyu South Africa, inabidi tu apate ushirikiano kutoka kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba. Tunaamini atafanya kazi yake kwa ufasaha kabisa.
Huyu anaitwa Robert kama ambavyo amejitambulisha kwa majina yake. Nimesema tuko live Bunju Complex tukikuletea maendeleo ya uwanja wa soka ama viwanja vya soka vya klabu ya soka ya Simba kwa maana ya Bunju Complex, kiwanja cha nyasi asilia na kiwanja cha nyasi bandia. Kama nilivyotanabaisha hapo awali kwamba kontena la nyasi bandia tayari tuliwaonyesha siku kadhaa zilizopita kwamba limekwisha shuka baada ya yale mengine kutokuwa katika hali ya ubora, pengine unaweza kusema hivyo, lakini leo tumekuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya nyasi asilia. Wiki mbili kadhaa nyuma tulifika hapa na tukawa live kama hivi, lakini leo tumekuja kuangalia, maana mtaalamu alituambia baada ya muda huu kama huu ambao tumeupitisha, basi takuta hali ni tofauti, na hakika tumekutana na hali tofauti sana. Ukijani ambao tulikuwa tumeuacha hapa basi umesogea maradufu ya vile ambavyo tuliuacha. Robert, wewe ni mkereketwa mpenzi mhangaiko wa klabu ya soka ya Simba, na hapa tunazungumzia masuala ya kisimba Simba.
Naam.
Klabu yako ya soka ya Simba imetolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika na UD Songo kutoka Msumbiji. Kwanza neno lako kwamba unadhani pengine klabu ilijiamini sana kupitiliza au nini kilifanya mkachomoka hapo na kurejesha nyuma? Najua ulikuwa unatamani kusahau hayo matokeo, lakini hebu semea kidogo.
Mpira bado una matokeo matatu. Mpira unakushinda, unakudraw na unakufungwa. Hivi vitu vipo. Na si nadhani kilichochangia tutoke kwenye game mpaka tuweze kutolewa na UD Songo kule kujiamini. Tulijenga sana kujiamini wana Simba. Tulisema kwamba hapa kwa uwanja wetu kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini hatimaye kwenda kwetu kwa kujiamini ndio kumechangia sisi tutoke. Naamini sio mwisho wa safari. Huko mbeleni Simba tutafanya vema. Tutarudi kwenye mashindano ya kimataifa mwakani na tutafanya vema.
Usajili ambao Simba wameufanya kwa mwaka huu umeridhishwa nao?
Kwa kweli mimi nimeridhika nao kwa 95%. Kikubwa tu unachomomba mwalimu aweze tu kumwamini kila mchezaji. Naamini kila mchezaji aliyosajiliwa Simba ana uwezo. Tofauti na watu wengi wanavyokaa na wabeza wa Brazili, wa Brazili. Sasa utakaa utambeza Mbrazili, kashachezeshwa mechi ngapi? Au Simba amecheza mechi ngapi? Leo aanze kumbeza Mbrazili. Tuacheni walimu wafanye kazi yao, tuacheni na uongozi waliosajili kwamba wao ndio waliokuwa wanajua ubora wa wale wachezaji ndio wakawasajili.
Lakini kwa nini hawambezi labda Transit Sharaf Eldin Abdurrahman Shiboub na wanazungumzia habari ya Brazil? Unadhani shida iko wapi?
Si Waswahili bana, siku zote tumekuwa na matabaka ya kumuona mtu, tunamsifia mtu pale tunapomuona mtu anafanya vizuri. Akikosea tunaanza tena matusi na kumtukana mtu. Lakini leo hii hao Brazil kuna mechi ya kwanza walishatangulia, wakacheza, wakafanya vizuri South Africa na hata hapa wakafanya vizuri, hawakusifia mazuri yao. Umeona? Badala hapo wamekaa wameona kwamba wanasema sisi tumesajili si Waarabu, si wapi, si Wahindi, si wapi, wanajua.
Wahindi.
Lakini mimi naamini ni wachezaji wazuri ambao watakuja kuipa msaada Simba Sports Club.
Umeeleza habari ya usajili, lakini mchezo wa kwanza pia wa TPL kwa maana ya Vodacom Premier League, Simba iliibuka na ushindi wa takriban magoli 3 Kwa 1 dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo unaofuata mnacheza na Mtibwa Sugar, moja kati ya timu bora katika soka letu hili la Tanzania. Inaonekana Simba sasa hivi wanahangaika na majeraha ama majeruhi walionao kwa maana ya eneo la ushambuliaji. John Bocco, Wilker da Silva ni mmoja kati ya washambulizi ambao wanapaswa kuanza pengine, lakini wako nje na naona anahangaika ni Medie Kagere tu. Kuelekea mchezo huo na Mtibwa, neno lako ukiwa pia na majeruhi au watu ambao wana majeraha tayari.
Mimi nasema mwalimu hawaamini. Wote waliosajiliwa ndani ya Simba mwalimu hawaamini. Hata Ndemla ukimchezesha mbele atafunga. Hata Mzamiru ukimchezesha mbele kwa Simba hii atafunga. Yoyote utakayemchezesha mbele kwenye nafasi ya ushambuliaji pale Simba atafunga. Kwa ajili gani nasema hivyo? Kwa sababu partnership ya Simba, combination ya Simba sasa hivi wachezaji unaona kabisa ni wachezaji ambao wameshazoeana kwa 100% kabisa wameshazoeana. Kwa hiyo yoyote utakayemweka pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, hata akitokea kwenye nafasi ya kiungo, hata akitokea kwenye nafasi ya defense line, akicheza pale mbele, mimi naamini matokeo tunapata kwa mechi yoyote ile.
Huyo ni Robert Kereketwa Mwahangaikwa, mpenzi mwanachama wa klabu ya soka ya Simba ambaye amefika naye kwenye eneo hili la Bunju Complex kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya uwanja wa Simba Sports au viwanja vya Simba Sports Club. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama ya kengele unachokiona hapo ili na kuweza kupata notification zetu zote, na hasa tunavyokuwa live kama hivi. Nipende kuomba radhi kwako mtazamaji unayotazama moja kwa moja kwamba siku ya leo hatutoweza kuwa na mawasiliano ya simu kwa sababu ya ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini tuandikie comment yako hapo na tutaipitia kwa maana ya kwamba tutaisoma. Lakini leo mawasiliano yetu yamekuwa na changamoto kwa sehemu fulani. Nisikutie shaka, wakati mwingine nitapokea simu zako moja kwa moja tutakapokuwa live kama hivi. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea hapa, lakini pia nitakuwa na mtu mwingine ambaye amekuja kuzungumza ama kutazama eneo hili la Simba Complex kwa maana ya viwanja viwili vya nyasi asilia na nyasi bandia na maeneo mengine. Karibu mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, nimerejea ama tumerejea, na niliyerejea naye sasa hivi ni mpya. Tulikuwa na Robert, lakini sasa hivi nimerejea na mtu mwingine mpya ambaye ni mshabiki kereketwa mhangaiko wa klabu ya soka ya Simba, naye pia amefika hapa kwa ajili ya kutazama ama kuona maendeleo ya klabu ya soka ya Simba. Bwana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Majaliwa Renatus.
Majaliwa Renatus, unatokea maeneo gani?
Natokea Ubungo Kibo.
Na unatokea Ubungo Kibo. Umetoka kule mpaka hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya klabu ya soka ya Simba. Unaonaje viwanja, maendeleo yake?
Kiukweli viwanja vinaridhisha.
Na pengine unaona eneo gani ambalo unaona kweli Simba sasa hii wamefanya kitu?
Niseme eneo lote kwa mfano ile la nyasi bandia, nyasi za asilia hizi, na eneo la nyasi bandia na yenyewe naona linaelekea kuwekwa kapeti.
Umekuja wakati unatoka Kibo, maana ni mbali kutoka Ubungo mpaka hapa Bunju Complex. Unapofikiri ama unavyoona, wakati unakuja ulitarajia kuikuta hii hali?
Nilitarajia kuikuta hii hali kwa sababu hapo nyuma nishaangalia kwenye TV jinsi mambo yanavyoelekea. Kwa hiyo leo nimekuja kujiridhisha kweli kinachoonekana kwenye TV ni kweli au ni uongo. Hatimaye leo nimejionea mimi mwenyewe.
Umejionea mwenyewe, na pengine mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi moja kwa moja angependa kujua umeona nini?
Nimeona uwanja tayari nyasi zishaota vizuri pamoja na sehemu ya nini tunaita sehemu ya kubadilishia nguo ishajengwa tayari hapo na inaelekea kukamilika.
Dressing. Na pengine unavyoutazama uwanja huu wa Simba kwa maana ya Bunju Complex, Jinsi ambavyo umetazama na mazingira yake, hali ya hewa yake, unafikiri ni sehemu bora?
Na ya ni sehemu nzuri kabisa.
Ubora wake unaona kwenye eneo gani? Hali ya hewa, pengine mazingira.
Yaani mazingira kwa kifupi ni mazuri sana.
Mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, huyu unaitwa nani kumbushe?
Majaliwa Renatus.
Majaliwa Renatus naye ametoka maeneo ya Kibo Ubungo, kwa maana ya kwamba ametoka kwenye mazingira ya mbali na hapa na amekuja kwa ajili ya kushuhudia maendeleo ya viwanja hivi vya Simba, kwa maana ya Bunju Complex, viwanja vya nyasi asili na nyasi bandia. Na kama ambavyo nilitanabaisha awali, mpiga picha yangu sasa anaweza akakuonyesha pia maeneo mengine jinsi ambavyo nyasi zimeshika hatamu kweli kweli, kwa maana ya kwamba zinanawili, zinapendeza na zinaendelea kukomaa na kukua ili kupata kile ambacho pengine waandalizi ama wakandarasi ama wataalamu ambao walifikiri kutengeneza uwanja huu walikikusudia. Ndipo ambapo tunaelekea sasa hivi, kama ambavyo kamera inavyokuelekeza kule, angalia nyasi ambavyo imeshika uzuri kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo ama namna ambavyo uwanja huu wa nyasi asilia kwa sasa hivi unavyoonekana. Kwa kweli kama ni sehemu ya maendeleo, basi tunaona kwa uhalisia kwamba sasa hivi kiwanja kina maendeleo. Na pengine upande wa mashariki kwangu, magharibi kwangu kumradhi, unaona kabisa eneo ambalo linaendelea kujengwa kwa maana ya dressing room, sehemu ya wachezaji kubadilishia mavazi yao. Lakini pia kwenye jengo hilo ndani yake kuna sehemu za maliwato kwa maana ya vyoo ambapo vitatumika kwa ajili ya wachezaji. Kama unavyoona mafundi wanaendelea pale na kazi, na ndivyo ambavyo na wengine wako kwa nyuma ya jengo kule, hatuwezi kuwapata kwa hapa, lakini wako nyuma ya jengo kule wakiendelea kutengeneza mifumo ya maji kwa maana ya kuhakikisha basi kila kitu kinakaa katika uzuri wake. Hii ni Simba Complex kwa maana ya sehemu ya viwanja vya klabu ya soka ya Simba. Uwekezaji mujarab kweli kweli, uwekezaji murwa kweli kweli ambao unafanyika hapa. Na kama unajua Simba ambavyo wameingia kwenye mfumo wa mabadiliko kwa maana ya kiuwekezaji, Simba wakimpatia mwekezaji Mohamed Mo asilimia 49 na wanachama wakibakia na asilimia 51. Na hii ni sehemu ya awali ya uwekezaji ambayo kwa sehemu kubwa Mohamed Mo, mwekezaji huyu na mkereketo wa mwanachama muhangaikwa, mpenda kweli kweli Simba Sports Club ameiweka ama ameifanya kuwepo. Na kama ambavyo umeshuhudia viwanja ama kiwanja hiki cha nyasi asilia kikiendelea kwa uzuri kweli kweli. Na pengine ndugu yangu Majaliwa, nimekuona ukiwa unamwagia mwagia hapa, nikafikiri pengine nawe ni sehemu ya wataalamu wa kumwagia au umeamua tu kwa ajili ya
Hapana, nimeamua kujitolea kwa sababu ya hii neno gani?
Kwamba nawe umeamua kugusa sehemu ya baraka katika nyasi hizi, katika viwanja hivi.
Kwa sababu kuweka historia.
Anasema alikuwa akisaidia hapa kumwagilia mwagilia. Nimeona pia hata Robert kule anaendelea kumwagilia mwagilia. Wanasema wanaingiza historia kusaidia sehemu ya kazi ambazo zinafanywa kwa ajili ya kufanya uwanja uimarike na kuwa vile ambavyo unakusudiwa kufikiwa viwango vyake. Na kukumbusha, hii ni BMTV Tanzania, nami ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, nyuma ya kamera yangu yuko Arnold. Lakini sehemu leo ya networking kwa maana ya mrusha matangazo yuko dada yetu Elizabeth. Usisahau kusubscribe na kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama ya kengele hapo kwenye screen yako, kiko pembeni hapo. Ukibonyeza hicho basi utakuwa unapata notification zetu zote, hasa nyakati tunapokuwa live kama hivi.
Tupate break fupi, nikirejea tutakwenda kuzungumza machache alafu tutamalizia. Karibu tena mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, baada ya mapumziko mafupi bado nimeendelea kuwa na watu hapa ambao ni wakereketwa wahangaikwa, naweza kusema hivyo, ambao kwa kweli damu zao, nafsi, roho, mioyo na hisia zao zinazungumza usimba simba namna hii. Lakini niko na ndugu mwingine hapa, ajitambulisha, anaitwa nani, alafu tuzungumze mambo matatu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael John, ni mzaliwa wa Kigoma, ni mkazi wa Bunju hii.
Bwana huyu ni mzaliwa wa Kigoma. Tafadhali elekea kwenye kamera yangu kule ukiitazama. Lakini yeye anasema ni mkazi wa eneo hili la Bunju. Uko Bunju tangu muda gani?
Na kama mwaka.
Una kama ila sio mwaka.
Sio mwaka.
Ana kama mwaka hivi. Pengine project hii ya Simba, wewe kwanza ni mwana Simba au ni wa wapi?
Mimi ni mwana Simba kindakindaki. Kwanza mimi natakiwa niwe msemaji wa Simba. Akitoka ishi nani Manara.
Anasema baada ya Manara basi alitakiwa kufuata yeye awe msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Tuzungumze masuala ya Bunju hapa, kwa maana ya Bunju Complex. Umekuwa mkazi wa eneo hili na pengine umeshuhudia ujenzi wa project hii tangu inaanza, tangu awali mpaka sasa. Unaweza kuizungumzia hii project ya Bunju Complex inayomilikiwa na klabu ya soka ya Simba kama project ya aina gani?
Kabisa. Kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipofikia. Hii ni nguvu moja kubwa sana. Na namshukuru mwekezaji wetu Mo. Amejihimu sana kwa kujipiga sana. Na tulikuja kuzindua jiwe la msingi hapa, akahitaji akasema kwamba yeye hii hela haipo katika makubaliano. Kajitoa naye kama mwana Simba kindakindaki. Kwa hiyo tunachokishukuru Mungu mpaka sasa hivi sisi wakazi wa huku, kwanza tunapata nani halmashauri, yani tunaweza kusema kwamba kazi tunazipata kwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wakina mama kama unavyoona wameajiriwa pale, wanafanya kazi zao, tunalipwa vizuri. Kwa hiyo miundo mbinu inakuwa mikubwa zaidi. Kwa hiyo
Anasema nje ya faida ya kwamba uwanja unajengwa, lakini pia hapa pana sehemu ya ugali kwa maana ya ajira, na ametanabaisha kwa kujidhatiti kabisa jadid halisi kwamba wanapata fruk nzuri kwa maana ya pesa ya maana, pesa nzuri. Mlipokuwa mnasikia Simba wanawekeza hapa, wewe kama mkazi sasa ulikuwa umefahamu kwamba Simba inaweza kafikia ikatengeneza kitu cha namna hii, au vile ambavyo imekuwa ikiendelea ndivyo ambavyo umekuwa na wewe unastushwa kwamba ala, kumbe jambo hili litatokea kwa namna hii?
Kwanza ukitaka kumpiga mwenzio usoni au ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wakati imeanza kama kiutani. Lakini sasa tukazamilia baada ya kusikia wenzetu wanasema kwamba wamepewa uwanja, uwanja uko bondeni, uwanja uko bondeni jamani. Kama uwanja uko bondeni na majumba yako wapi? Kwa na yenyewe yako bondeni. Kwa hiyo tunachokiomba mimi kwanza kama mimi naomba ombi mpaka sasa hivi. Yani mwekezaji wetu asichoke, azidi kuwekeza, na hapa ndo amefika, na sisi tunashukuru Mungu.
Anasema kelele zile zile kelele kwamba jamani pako bondeni na nini, basi mje mshuhudie ili bonde ambavyo linanawili kwa hivi sasa kwa maana kwamba uko mahali pazuri sana. Unaonaje maendeleo tangu umeanza? Ni maendeleo ambayo yamekuja na kukwama kwama ama maendeleo ambayo yamepitiliza moja kwa moja?
Maendeleo hayajaja kwa kukwama kwama, bali maendeleo yamepitiliza moja kwa moja. Maana toka kipindi kile mpaka sasa hivi watu wanaumua mijengo kwa kukaribia kwamba uwanja wa Simba mpaka sasa hivi wa mazoezi, watakapokuja kufanya mazoezi huku miundombinu inakuwa Karibu.
karibu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama unavyozidi kuangalia, na sisemi kwamba maendeleo yamekuja kighafla, hapana, ila kwa kutokana na mashinikizo ya uwanja wa Simba huu, kama sisi vindakindaki na sisi kama zile, yani kwanza mimi namshukuru Mungu na mboni zangu mimi zote nazitupia kwa wana Simba. Hata nilale njaa siwezi kushindwa kuishangilia Simba.
Anasema yeye ugali ukae pembeni, Simba kwanza Kwa hiyo wewe kwa kweli msosi hauna haja.
kabisa. Mimi kwangu msosi hauna haja, lakini Simba ikifungwa huwaga nasikitika sana, naumia sana hapa nyumbani siri. Naumia sana.
Anasema bwana, hey, Simba ikifungwa. Vipi ile mechi na UD Songo baada ya kutolewa, ulikula?
Kiukweli ile mechi kwanza ilitumiza watu wengi.
Ulikula?
Mimi sikula kiukweli, kwanza sikula. Na sikuenda mahali popote, nijifungia ndani nikakaa ndani kwa sababu nilijua kwamba nitakapoenda kule itakuwepo ugomvi.
Wakati Simba inashiriki klabu bingwa msimu uliopita ikawa inapigwa 5 5 5 5, ulikuwa unakula?
Sikuwa na shida ya kupigwa tano kwa sababu nilijua nimepigwa kwao, nyumbani na nyonga mtu.
Kwa ujasiri kabisa alikuwa na uhakika kwamba funga unavyomtaka kule kwenu, alafu ukija Taifa anasema ile ni machinjio, watu wamekuwa wakichinjwa. Nikumbushe jina lako?
Kwa majina naitwa Michael John, ni mzao wa Kigoma, ni mkazi wa huko Bunju, nimejenga huko Bunju.
Hawa ndio watu ambao wanajua kujitambulisha toka kwenye asili yao. Anaitwa Michael John, mzaliwa wa Kigoma lakini mkazi wa Bunju hapa hapa, eneo ambalo linajengwa viwanja vya Simba kwa maana ya viwanja viwili vya nyasi asilia na nyasi bandia. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, tupate mapumziko mafupi, nikirejea tutakuja kwa ajili ya kuhitimisha. Karibu mtazamaji wa BMTV kwa mara nyingine, tukiwa tunaelekea kufunga funga, niko na mwanadada hapa, mwanamama, tumebalance gender kwa siku ya leo, na naye niulize swali, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Happy au Mama Glad.
Happy au Mama Glad, wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Ni mwenyeji wa Iringa, lakini pia naishi maeneo haya.
Yeye ni mwenyeji wa Iringa na anaishi maeneo haya. Nimekuona ukiwa unachacharika kweli kweli kwenye uwanja huu. Hebu niambie pengine unauonaje kwanza maendeleo ya uwanja?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu toka tumeanza kufanya kazi katika uwanja huu, tumeanza kupanda nyasi kutoka mwezi wa 7 mpaka sasa tunaendelea vizuri na tunaona maendeleo yakiwa mazuri. Pia mimi nikiwa ni mshabiki wa Simba wa damu kabisa. Kwa kweli nafurahia na kazi hii, nafurahia na kazi tunazoshughulika nazo kuhusu uwanja wetu. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, kama hivi unavyoona kwamba nyumba ya kubadilishia wachezaji nguo imeshakwisha kumalizika, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu jezi mwingine utaanza sio muda mrefu pia kwa upande ule mwingine wa nyasi bandia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mambo yetu yatakuwa mazuri.
Umekuwepo hapa kumbe tangu wakati nyasi zinaanza kuoteshwa mpaka hivi sasa.
Yeah.
Basi na shaka umefanya kazi kubwa sana kuelekea kufikisha uwanja huu katika hatua hii. Pengine changamoto ambazo umekutana nazo kwenye shughuli yako hii ya kuhakikisha pichi hii inakaa sawa sawa ni zipi?
Hakuna changamoto ambazo tunaweza kusema ni ngumu. Ni za kawaida tu ambazo tunazipitia na pia tumezimudu mpaka leo tunaendelea kufanya na mpaka uwanja utakapokamilika tutakuwepo hapa.
Kwa maelezo ya wataalamu ambao mnashirikiana nao kwa ajili ya kutengeneza uwanja huu, pengine wanasema hali ya uwanja imefikia katika level gani?
Ya, injinia wetu anasema kwamba uwanja wetu karibu utakwisha na mwezi wa 10 unaweza kuwa umeshamalizika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu na sisi tunaona kwamba hatua ni nzuri inayoendelea.
Maendeleo ambayo yamefanywa na klabu ya soka ya Simba hapa yakizungukwa na wakaazi wa eneo hili, pengine unaweza kusema ni sehemu ya nafasi pia ya fursa kwenye eneo hili.
Ni nzuri na wako vizuri. Naona kwamba ni kizuri zaidi ambacho tunaweza nikikizungumzia na kukikazia kwamba viongozi wenyewe wawe na umoja katika lile ambalo walifanya na kazi itakwenda vizuri.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Happy au Mama Glad.
Happy au Mama Glad. Huyu ni Happy au Mama Glad, mshabiki wa klabu ya soka. Anasema yeye ni mshabiki kindakindaki kweli kweli, mmoja kati ya akina mama ambao wameridhishwa na moyo wa rangi ya Simba, na yuko hapa kwa ajili ya kutanabaisha. Lakini yeye si tu mshabiki, lakini pia ameshughulika, moja kati ya watu ambao wanahakikisha basi lile lengo la ubora wa nyasi hizi asilia zinafikiwa, na amekuwepo tangu zikianza kupandwa. Zilipandwa kama mbegu au zilipandwa kama nyasi?
Kama mbegu ya mchicha.
Kama mbegu ya mchicha, mtazamaji wa BMTV. Na hivi sasa hatuoni tena mbegu, tunaona ukijani tu mahali hapa. Happy, tayari eneo limeshaonekana kwamba liko bora sana kwa maana tulipoacha na tulipolikuta sasa hivi. Pengine wewe unafikiria au unaona uwekezaji wa klabu yako ya soka, sababu umesema nao ni mwana Simba, wa klabu ya soka ya Simba, Unaweza kuwa ni sababu ya kupigiwa mfano kwa maendeleo ya vilabu vingine ambavyo viko kwenye nchi yetu.
Yani mfano kwa Yanga, hasa kwa Yanga, kwamba huu ni mfano kwao, kwa sababu wameongea mengi kwamba tunatengeneza uwanja afa tufiki mwisho, lakini sasa tumeamua na uwanja wetu utakwisha na nyasi bandia tutaweka. Sasa kazi kwao huko walikopata uwanja porini.
Bwana, haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya Happy, Mama Gladi, shabiki kindakindaki wa Simba, anasema upande wa pili ule, maana hawa hawachoki kuzodoana. Anasema upande wa pili walikuwa wanapiga kelele za kutosha kwamba kiwanja mbona hakiishi. Sasa anasema muje mkuje kuona kwamba uwanja umefikia hatua gani, alafu anatoa rai kwamba vipi kule kwenu umefikia hatua gani? Happy, nikushukuru sana.
Asante.
Nimekuwa nikifanya mazungumzo na rafiki mkereketwa, mwanachama mpenzi mhangaikwa, Happy wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na tumekuwa ni mdake hapa ustadhi. Ustadhi, pengine karibu ni tuzungumze mawili matatu. Huyu ni mwangalizi kweli kweli, moja kati ya watu ambao wanatengeneza pichi hii ya uwanja wa Simba kwa maana ya Bunju Complex. Ustadhi, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Njema kabisa. Wewe ni mwenyeji wetu hapa pasina shaka, na tumekukuta mara kadhaa ukiwa ni sehemu ya uongozi wa eneo hili la Bunju. Maendeleo ya klabu ya soka ya Simba katika eneo la viwanja hivi ukoje?
Nashukuru kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kazi yangu inaenda vizuri na nafikiri kama unavyoona hali ya uwanja sio mbaya. Inaendelea vizuri, nyasi iko vizuri. Unaona bwana, hapa tunaendelea na zoezi la kutoa magugu. Unaona? Yaani jani ambalo liko tofauti na nyasi yetu.
Okay. Anasema shughuli inaendelea hapa sasa hivi ni ya kuondoa magugu vile ambavyo havipaswi kuwepo katika uwanja huu kwa maana ya nje ya nyasi zinazohitajika. Tulikuja wiki kadhaa hapa nyuma tukaona sehemu fulani hasa upande wa pili kule nyasi zilikuwa bado hazijakaa sawa sawa sana, lakini tumerejea leo tunaona ni kijani kabisa kiasi kwamba inavutia, hata unatamani kuanza kutumia kufanya mazoezi hapa. Hebu niambie, hizi wiki kadhaa mlizozifanya, siri imekuwa ni nini mpaka mmefikia hatua hii?
Unajua ni kujipanga. Unaona bwana, sisi tumejipanga kufanya kazi. Unaona bwana, nyasi yetu hii, nyasi ikishafikia kama hapo ilipofikia, ina maana ni maji mengi inahitaji. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tunamwagilia maji usiku na mchana ili tuweze kukabidhi kazi yetu ikiwa nzuri.
Mtaalamu namkumbuka kwa jina la Ngosha ambaye alitupa vipimo vya uwanja huu, lakini pia alitupa taratibu za kukuza nyasi hizi. Alisema itafika hatua wataweka mbolea kwa ajili ya usawishaji wa nyasi hizi. Pengine hiyo hatua mlishaifikia na mpaka sasa tunaona hivi ambavyo tunaona, au haya bado ni maji tu?
Haya ni maji tu, mbolea nafikiri tukishamaliza ili zoezi la kutoa haya magugu ndo tunaweza kupiga sasa mbolea ya maji pamoja na dawa kwa ajili ya kuibadilisha. Na nafikiri kama unavyoiona kuna unjano unjano fulani. Huo unjano ni kwa ajili ya ukungu wa asubuhi. Unaona, kwa hiyo kuna dawa ambayo tutapiga kwa ajili ya kuirudisha kwenye green.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama ambavyo umeona, lakini hapa mtaalamu wangu mimi nimemzoea kwa jina la Ustadhi, anasema hapa bado hiki ambacho nakiona sasa hivi kinakwenda kubadilishwa na kuwa cha kijani zaidi, na mpaka sasa hivi walipofikia bado hawajaiweka ile mbolea ya kufanya nyasi ikamea, lakini sisi tunapotazama tunaona kama kitu kimeiva hivi, lakini anasema hali hiyo ambayo sisi tunaiona kwamba ni sahihi kwa kitaalamu wao wanaona bado. Na baada ya hapa baada ya kung'olea haya magugu, basi wataweka hiyo kitu kwa maana ya mbolea, lakini pia watapiga na dawa, alafu watapata ile standard ambayo wao wanaiona. Pengine kwa muda ambao umebakia sasa hivi kuelekea kuhitimisha utengenezwaji wa pichi hii, unaweza kuwa umebakia muda gani kwa kuweza kufanya hili jambo?
Ndio. Nafikiri ni huu mwezi mmoja mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 nafikiri uwanja utakuwa umeshakamilika.
Tarehe 10.
Mwezi wa 10.
Tarehe 10 mwezi wa 10, mtazamaji wa BMTV, ustadhi anatanabaisha hapa kwamba uwanja huu utakuwa umekamilika, lakini mpiga picha wangu anaweza akaonyesha upande wa pili kule kwenye eneo la kiwanja cha nyasi bandia, kuna watu kule wanaendelea kufanya nafikiri wanafanya kitu gani pale?
Pale nafikiri wako kwenye kumwagilia maji ili udongo ule uweze kujishindilia vizuri. Hata baadaye ina maana ile pale ni level ya mwisho. Kwa hiyo ina maana baadaye Ile zoezi ina maana ni la mwisho. Kinachofuatia pale ni kutandika carpet.
Na pengine labda unaweza kuwa na taarifa carpet, baki tumeona wiki iliyomalizika tu hapa tuliona bandarini carpet container likiwa limefika tayari. Pengine unaweza ukawa unafahamu ni lini ambapo carpet itawekwa kwenye uwanja ule wa nyasi bandia?
Kwa hapo kwa kweli naweza nikapepesa. Umeona bwana, kwa sababu kule kuna wafanyakazi ambao wanahusika kule. Mimi yani maelezo nitakayotoa mimi labda ni ya hapa, kwa kule kwa kweli siwezi kuyatolea maelezo.
Anasema kumbe eneo hili limegawanywa na wataalamu tofauti. Wao wanashughulikia nyasi asili, lakini kule kwenye nyasi bandia kuna wataalamu wengine. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni ndugu yangu Ustadhi. Ustadhi, tumekuzoea kwa jina hilo. Jina lako halisi ni nani?
Mimi bwana naitwa Jafari.
Anaitwa Mr. Jafari.
Jafari Dula.
Jafari Dula, kwa maana ya Jafari Abdallah. Huyu ni Jafari Abdallah, mtunzaji au moja kati ya watu ambao wanatengeneza pichi hii ya kiwanja cha nyasi asilia. Ni kusogeze kidogo upande wa pili kule. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama ambavyo nimekuacha kwa punde hivi, tumerejea tena na sasa hivi tumesogea kwenye eneo la nyasi bandia, na hapa mbele yangu hapa pembeni yangu yuko mtaalamu hapa akiwa anaendelea na shughuli ya, nimeona ameshika mpira akiwa anamwagilia. Kwanza habari yako?
Nzuri kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Digan Salum.
Digan.
Digan Salum.
Digan Salum. Digan Salum, naona ukiwa kwenye eneo la nyasi bandia. Tumetoka kwenye eneo la nyasi asilia kule tukikutana na wahudumu ama wataalamu wanaolitunza eneo hile, na tukapata maelekezo kwamba hapa mmegawanyika nyinyi wa eneo la nyasi bandia, mna namna yenu ya kufanya na wale wana namna yao ya kufanya. Pengine watu wamekuwa wanasubiria sana kuona eneo hili pia linatandikwa carpet. Labda hatua hii unayoifanya sasa hivi, maana tunaona unamwagilia maji lakini tunaona kuna kokoto kokoto hapa. Ni hatua ipi pengine?
Hii kumwagia maji hii kumwagia ili udongo kidogo ushike vizuri. Baadaye ndio shindilia na shindilia hapa.
Baada ya hapa manake kuna nini unaita bulldozer linakuja kushindilia hapa. Na hii labda ni hatua nyingine ambayo itafuatiwa na hatua nyingine ili nyasi ziwekwe, au ni hatua ya mwisho au ni hatua ya ngapi?
Hiyo sasa shindilia ndio hatua ya mwisho hiyo.
Ni nini ambacho kinakosekana kwa sasa hivi kabla ya hatua ya mwisho, kwa maana ya kwamba pengine labda kuna material au kuna nini?
Sasa kwa sasa hiyo swala hiyo, kwa kweli sijui bado. Sijui.
Na pengine unaweza kuwa una taarifa labda wamekusudia kuziweka nyasi hizi lini?
Bosi wangu hapa. Taarifa sina.
Hauna. Na unavyotazama pengine uwanja huu, nikiujaribu kuutazama nahisi kama ni uwanja mkubwa kidogo, tofauti na ama ni macho yangu kwamba ule tayari umekwisha iva. Huu ni mkubwa kabisa. Hatua hizi za ujenzi mpaka kukamilika, pengine umekuwepo hapa tangu awali?
Alikuwa sipo toka awali. Nimefika kama na wiki ya pili hivi.
Wiki ya pili, na maelekezo ni haya kwamba lazima umwagiliwe ili kujishindilia na muweze kuweka carpet.
Carpet.
Nini hasa ambacho unakiona kwenye kiwanja hiki cha nyasi bandia?
Hapo ninavyoona hapa sababu mandhari yake ni vizuri hapa. Na mambo kidogo yanaendelea vizuri hapa.
Niko pia na wadau hapa, naweza kuzungumza nao mawili matatu. Tusogeleane hapa tuzungumze. Mtazamaji wangu, niko kwenye eneo la nyasi bandia, kwa maana ya kwamba tumetoka kwenye nyasi asilia na tumekuja kwenye nyasi bandia ambapo yuko ndugu hapa anaendelea kumwagilia, na kwa maelezo yake ni kwamba anamwagilia ili udongo huu ushikane, alafu litapita lile la kukandamiza udongo huu, alafu ndio nyasi ziweze kutandikwa hapa. Kameramani wangu amekuwa anakupeleka kule kwa huyu ndugu anapofanya kazi, basi hilo ndilo ambalo analifanya kuhakikisha kwamba udongo ama namna ya lea ambayo imewekwa hapa inashikana, alafu linakuja shindilia kama watu wanavyoliita, alafu ndio iweze kutandikwa hiyo kapeti. Moja kwa moja niko na mtu hapa anaweza kujitambulisha. Bwana, habari yako?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Muslim Nurudini Hamisi.
Muksin Muslim Nurdin Hamis.
Muslim Nurdin Hamis.
Uko hapa, wewe ni mkazi wa Bunju?
Ya, mimi ni mkazi wa jirani ya Bunju.
Wewe ni mkazi wa jirani ya Bunju kwa maana ipi? Nje ya Bunju?
Ni nje ya Bunju kidogo.
Umekuja hapa, wewe ni mwana Simba?
Ya, mimi ni mwana Simba sana.
Pengine umekuja hapa kwa ajili ya kutazama maendeleo ya viwanja vya
Ya, nimekuja kutizama maendeleo ya viwanja tuone namna gani vipi vinavyoenda na inafurahisha. Tukiona kitu kama hichi kidogo na sisi tunapata moyo, inafurahisha. Kulingana na mwekezaji wetu Bwana mkubwa Mo, kwa namna jinsi anavyowekeza, na sisi wa mashabiki tukizunguka tukiona hali kama hivi inavyoenda tunafurahi kwa ujumla.
Ndio. Wakati unatoka nyumbani na kufika mahali hapa, pengine ulikuwa unatarajia kukutana na hali kama hii, tukiona nyasi asilia zimekaa kwa ubora sana?
Tunafurahi sana. Ya, ni sio mara yangu ya mwanzo kuja kucheki. Ni baada ya wiki moja nakuja naangalia maendeleo yanavyokwenda. Ya, kitu kama hicho.
Na una shauku kwa kiwango gani kuona siku ambayo viwanja hivi vinazinduliwa kwa ajili ya matumizi?
Shauku ipo na nafurahi sana kuona kitu kama hiki. Na wanasimba wote kwa ujumla kwa kweli wanafurahi sana kwa sababu hichi kitu walikuwa wanakitegemea kwa muda mrefu. Na kwa sasa kwa kweli kila mmoja anaamini kama hiki kitu kinafanyika.
Wanasimba wote sasa wanaamini kwamba kitu hiki kinafanyika. Huyo ni ndugu yangu, nikumbushe jina?
Anaitwa Muslim Nurudini Hamisi.
Nurdin Hamisi. Hilo la kwanza afikiri umelikalili. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, kameramani wangu atakuonyesha akikuonyesha ndugu yetu hapa akiwa anaendelea kuweka maji kidogo kidogo kwa ajili ya udongo huo kuweza kujishindilia ama kushikana, alafu watapitisha shindilia. Sasa ni kuonyeshe kwa uzuri kabisa kutoka kwenye engo tuliopo, eneo la nyasi asilia, jinsi ambavyo linaonekana kwa uzuri wake, kama kameramani wangu analipata vizuri. Kameramani wangu kama unalipata vizuri eneo hilo, sasa unaweza ukaona kwa uzuri sana namna ambavyo kiwanja sasa cha Simba kwa nyasi asili kinavyoonekana kwa ubora kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo unakitazama, hizo ndivyo ambavyo nyasi sasa hivi inaonekana kuwa kijani, lakini wataalamu wanasema wao bado wanaona bado hawajafikisha lile au ile hatua ambayo wamekuwa wakiihitaji. Ni hatua ambayo ni ya kimaendeleo kweli kweli kwa klabu ya soka ya Simba kwa maana ya ujenzi wa viwanja viwili hivi vya nyasi bandia na nyasi asili. Hivyo ndivyo ambavyo kama unavyotazama ndivyo ambavyo uwanja huu wa nyasi asili unavyoonekana tokea kwenye engo ambayo tumekuwapo. Na kukumbusha tu mtazamaji wangu wa BMTV Tanzania, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele hapo chini ya skrini yako ili kupata notification na updates za maana kweli kweli, na hasa tunapokuwa live kama hivi. Ni kuombe radhi tena kwa mara nyingine, leo hatujawa na mawasiliano ya simu ya moja kwa moja, lakini usitie shaka, kwa wakati mwingine tutakuwa hapa na tutazungumza na wewe kwa simu kama ambavyo tulifanya kipindi ambacho kimepita. Nyuma ya kamera yangu amekuwako Arnold na sehemu ya networking amekuwako dada yetu Elizabeth, na mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Wakati umetaradadi, mpaka wakati mwingine, karibu.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.